Rais Dr. John Magufuli amewaalika wawekezaji kutoka jimbo la Jiangsu nchini China kuungana na Tanzania katika utekelezaji wa mpango wa ujenzi wa viwanda na ujenzi wa miundombinu hususan reli, na amewahakikishia kuwa serikali yake awamu ya tano itatoa ushirikiano wa karibu kufanikisha uwekezaji huo. Rais Magufuli ametoa mwaliko huo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na kiongozi wa chama cha kikomunisti cha China CPC wa jimbo la Jiangsu Lu Xijun ambaye yupo hapa nchini kwa ziara ya kikazi. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Dr. John Magufuli amemweleza kiongozi huyo wa chama cha kikomunisti kuwa serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuhakikisha asilimia 40 ya Watanzania wanapata ajira kupitia viwanda ifikapo mwaka 2020. Amesema maeneo ya uwekezaji ni pamoja na katika viwanda vya mazao ya kilimo yakiwemo pamba, kahawa, korosho, usindikaji wa mazao ya samaki na nyama kwa kutumia malighafi zilizoko nchini. Amemhakikishia kiongozi huyo wa jimbo la Jiangsu kuwa licha ya uwekezaji wa viwanda kuinufaisha Tanzania, China itanufaika na fursa ya soko kubwa ndani ya Tanzania na nchi saba zinazoizunguka Tanzania, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC zenye watu zaidi ya milioni 650. Kwa upande wake, Lu Xijun amemshukuru Rais Magufuli kwa utayari wake wa kuwapokea wawekezaji kutoka jimbo la Jiangsu na amemwahidi kuwa jimbo hilo litaendelea kuwekeza hapa nchini. Balozi wa China hapa nchini Dr. Lu Yanqin amemweleza Rais Magufuli kuwa China inakusudia kuwekeza dola za Marekani bilioni 5 sawa na shilingi trilioni 11 nchini Tanzania katika miaka 5 ijayo, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizungumzia ushirikiano huo.
Na nimeshafanya mazungumzo mazuri sana pamoja na Mheshimiwa Rais Magufuli na tumepata makubaliano makubwa kuhusu maendeleo ya ushirikiano kati ya China na Tanzania na hasa kati ya Tanzania na jimbo la Jiangsu, na tutasukuma makampuni mengi zaidi kufika Tanzania kuwekeza hapa na hasa katika sekta ya kilimo, miundo mbinu na kadhalika.
Tumekubaliana kwa sababu moja ya changamoto kubwa tulionayo ni vijana wetu wa Kitanzania kutokuwa na utaalamu wa kufanya kazi. Kwa tumekubaliana kujenga chuo cha kisasa. Mimi singependa Watanzania hasa wa Dar es Salaam wawe ni watu wa kutengeneza tu simu zilizoharibika. Tunataka tujenge chuo cha kisasa kitakachowafanya vijana wa Kitanzania hasa wa mkoa wa Dar es Salaam waweze kutengeneza vifaa wenyewe.
Anet Andrew, TBC, Dar es Salaam.